Jamani, leo nawapa siri ili kuweza kulinda hairline yako isije ikanyofoka na kukatika wakati umesuka hii mitindo ya braids. Na kama nywele zako zinanyofoka zinakatika huku mbele hairline kila wakati unaposuka hii mitindo ya box braid, na kuomba ukaweze kuja hapa nikaweze kupa siri na nywele yako utaona kwamba haitanyofoka, haitakatika tena. Cha kwanza ningependa uangalie huu mtindo wangu umekaa sasa hivi baada ya mwezi mmoja karibu nataka kuufumua, ni kwamba unaona kwamba nywele yangu huku mbele hairline yangu iko intact, iko tu vizuri, imejaa, iko vile ambavyo ilivyokuwa nikisuka huu mtindo. Kwa hivyo hiyo ndo siri ningependa nikwambie. Kwa hivyo wakati wewe unaenda salon, hakikisha kitu cha kwanza ni kwamba nywele yako umeiandaa vizuri. Namaanisha nini? Hakikisha kwamba nywele yako ina unyevu wa kutosha. Usisuke nywele ambayo haujaicondition. Hicho ni kitu cha kwanza. Hakikisha kwamba nywele yako ukifumua, osha na shampoo, alafu condition nywele yako. Weka conditioner vizuri au alafu weka leave-in conditioner vizuri ili nywele yako ikaweze kuwa na unyevu. Kwa sababu wewe nywele ambayo itakuwa kavu wakati inasukwa, wakati ndo unafumua huo mtindo na kuambia mpenzi, ndo utakuwa unaona nywele zako zinanyofoka, nywele zako zinakatika, zinamwagika, alafu unaanza kuhisi vibaya. Kwa hivyo cha kwanza, hakikisha kwamba nywele yako ina unyevu. Moisturize your hair kabla ufanye nini? Usukwe. Cha pili ni kwamba mwambie huyo msusi akusuke knotless. Ehe, knotless braids. Alafu hasa huku mbele unaona, kwa mfano mimi aliyenisuka hizi za mbele hizi, alikuwa anaanza kwa kusuka butu chini. Hapa chini ameanza kwa kusuka butu. Hapa unaona ameanza kusuka butu ndogo hapa, alafu akaanza kuongezea hizi nywele za kuongezea kutoka hapa. Hapa chini ni butu. Na ndo maana hata nywele yangu wakati unaona sasa hivi imelegea, unakuta kwamba nywele yangu haikatiki kwa sababu hapa chini amefanya nini? Amesuka butu. Na tena umwambie kwamba hakazi nywele. Nywele zinakatika kwa sababu unakazwa huku. Mitindo ambayo imekazwa sana inavutwa, it is very tight. Inafanya nini? Ndio inafanya nini? Inakatika, inakata nywele, kwamba nywele zako zitakuwa zinanyofoka na zinakatika. Kisha kwamba hapa anaanza kwa kusuka na butu, ndo anaanza kuongeza hasa hizi nywele za mbele. Na kwamba akifika huku mbele hafai kukaza sana, zitakatika, yani zitanyofoka. Unaona? Sawa sawa mpenzi. Alafu tena hiyo tumemalizana hiyo. Alafu akisuka kama hii mistari hili, ehe, hizi line za kuongeza hizi mistari hizi, mwambie kwamba huku mbele anapoanza kusuka hizi nywele za mbele asianze kuongeza moja kwa moja, kwa sababu akiongeza kutoka hapa hizi nywele ambazo ni baby hairs, nywele changa hapa, utakuta kwamba hizi wakati zinaanza kuzeeka, unakuta kwamba hizi nywele za kuongeza zinavuta. Kwanza mtindo kama umevutwa sana na umekaza sana, unakuta kwamba hizi nywele ndo zinasaidia kunyofoka. Wakati unajaribu kustyle kushika hivi nywele zinanyofoka, zinakatika. Mwambie aanze kwa kusuka cornrows ndogo, yani aanze kwa kusuka tu kwa kutumia nywele yako kidogo, labda kutoka hapa hadi hapa, kama mimi ambavyo nimefanyiwa hapa mbele hapa, unakuta unaona ukiangalia hapa hapa, yeye ameanza kutoka hapa hadi hapa, amesuka mstari wa cornrow, alafu ameanza kuongezea akienda hivyo. Kwa hivyo ndo maana nywele yangu wakati unaona inazeeka hapa, unakuta kwamba nywele zangu hizi changa hizi baby hairs ziko intact, hairline yangu hainyofoki kwa sababu msusi alifanya nini? Alikuwa anasuka hapa mbele na kwa kusuka zile cornrow kwanza. Si kwamba alianza na kwa kuongeza hapa, na asikaze. Mimi nami nikienda saluni na waelezea mahitaji yangu, kwa sababu hii ni nywele yangu, kichwa changu na nimelipia. Na mtu ambaye hata nisikiza vile ninavyotaka, basi hana budi kuniguza nywele yangu tena. Unaona? Kwa hivyo tumesema moisturize, tia unyevu, Uzikazwe nywele. Haya, ukisuka kwamba hizi nywele za mbele, aanze kwa kusuka butu na hizi lines, hizi mistari, aanze kwa kusuka control ndogo hapa mbele, alafu utaona kwamba nywele yako, mtindo wako utakaa kwa huu mwezi mmoja, alafu utaona kwamba nywele zako hazinyofoki. Alafu kitu kingine ni kwamba usiache mitindo ya namna hii kaweze kukaa kwenye nywele zako kwa muda mrefu. Mwezi mmoja inatosha bwana. Unaona, mtindo ukikaa sana ndo unanyofoa nywele yako. Hata huu wangu karibia mimi nataka kuufumua, ni ile tu sijapata muda. Sawa sawa. Alafu kitu kingine, unavoenda kulala hakikisha unalinda nywele yako. Unaona hii? Hii satin boneti hakikisha kwamba unayo. Kama hauna hiyo, hakikisha kwamba unakuwa na nini? Na foronya ambayo haya material ya satini telezi, unaona? Hiyo hiyo hiyo. Nywele yako itakushukuru jamani. Natumai kwamba hii video imekusaidia. Na kama unatazama video yangu kwenye mtandao wa YouTube, na kuomba ukaweze kubofya pale chini, mahali pa kile kitufe kimeandikwa subscribe, ulike video na ucomment na ukashare na watu wengine. Kwenye mtandao wa TikTok na kuomba pale juu imeandikwa alama ya jumulisha, bofya pale. Haya, teremka like, teremka comment, teremka favorite, teremka share na watu wengine. Kwenye mtandao wa Facebook pale juu imeandikwa plus, follow, follow, comment, like. Sawa sawa. Asanteni sana. I'll see you in my next one. Kwa heri. Nawapenda sana.